Tunafahamu sote kibiolojia, mtoto wa kike siku 1 mpaka siku 7 tunaenda kwenye siku zile za hedhi. Si mnajua jamani? Ndio. Sasa kuna wengine wanashindwa kufika shuleni, wanasubiri mpaka amalize. Ukichukua zile siku kazihesabu kwa siku 360 za mwaka, ina maana mtoto wa kike anapunguza siku nyingi sana za kuwa darasani. Alafu baadaye wanaanza kusema wanaume wanaongoza, wanaume wanaongoza, lakini wasijue kwamba wanawake tuna changamoto nyingi sana ambazo zinatupata kama wanawake. Kwa hiyo nikaona nianzishe kama walivyosema wenzangu pambano la ngumi kwa msaada wa Docare ambao wao walitupatia taulo za kike pisi 20,000. Ijapokuwa idadi yetu sisi tulitaka pisi 40,000 ambazo zingetutosha sote na angalau tungewapa hata toto tatu. Lakini kwa sababu pisi 20 ni nusu ya kile tulichokuwa tunakitaka, basi tutapeana kidogo kidogo kama sumu, angalau kila mtu aonje. Sawa ndugu zangu? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mmomonyoko wa maadili umetokea sana kwa watoto. Nyinyi watoto wetu sasa hivi mmebadilika sana. Mnaangalia TV, mnaangalia simu, mnaanza kujifunza mambo yasiyopendeza. Mwisho wa siku watoto wa kike hamtakuwa mama wazuri kama sisi. Nasema hivyo kwa sababu, hebu niambieni, nyinyi hamtongozwi na boda boda nyinyi? Tunatongozwa. Mnakubali mnakataa? Tunakataa. Nitajuaje? Nitajuaje mnakataa nyinyi? Nitajuaje? Boda boda kazi yao kubwa ni kufanya biashara ya kubeba abiria sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini wamekuwa ni waharibifu wakubwa sana, na hasa kama mmechoka, mmetoka shuleni na nyinyi mmekazana sana, naomba lifti. Si mnaombaga lifti nyinyi? Ndio. Ndio msemege kwa nguvu. Si mnaombaga lifti? Ndio. Sasa katika kuomba lifti, lengo lako wewe kama mtoto wa kike unataka uwahi kwenda nyumbani, si ndio? Alafu yeye analeta mada nyingine. Sasa wewe umesoma boda boda darasa la 7. Unakubalije boda boda? Mkulonda ukwegigwa mfijiji muno? Amma mjovege. Mkulonda mfijiji muno bati. Tutukoti mfijiji kuvivi. Lakini ukiwa umesoma, uendane na malengo, umalize form 6, umalize chuo kikuu mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 3, na wewe uvalishe shada, shangazi zako watoke huku, watoke Efubu, watoke wapi, waende kwenye graduation Mbeya mjini au Dar es Salaam. Si ndio? Ndio. Au nyinyi hamtaki kuwa wabunge kama mimi? Tunataka. Inabidi kujibana. Sio kwa mnajiachia tu, sawa? Leo kuna mambo ya usagaji. Mnajua mjajua, mjasikia? Tumesikia. Si mmeyasikia? Ndio. Mmeyasikia wapi? Niambie kidogo siri yetu. Vyombo vya habari. Hakuna kati yenu hapa aliwaambia mambo hayo? Basi ikitokea kati yenu amesema hayo, mumkemee kwa mbinu zote, sawa? Ndio. Na wala msije mkajaribu, na wala msije mkasema na sisi tuonje inakuwaje. Ni dhambi. Sodoma na Gomora waliuawa kwa sababu ya mambo hayo. Sawa jamani? Ndio. Dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo inakataa mambo ya usagaji, mambo ya ulawiti. Lakini kuna tuvulana mnasoma nato humu. Sinato tunawatongozaje? Mnaitikia kidogo kidogo ndio kweli. Humu ndani humu hawa kaka hawatongozaji. Basi akikutongoza mkate jicho, mwambie mama Mwakagenda mbunge alisema nikukate jicho, unamwangalia chini juu. Sawa? Ndio. Mwanzie chini mpaka juu, mwambie mwenzangu na mimi wote tunachuma mikoko. Wote tunalima mpunga, afu unanitongoza mimi chambilie mbali huko, sawa? Ndio. Basi baada ya kusema haya, mimi ninaamini nimewaambia haya na mtayashika. Atakayeanguka eti anapata mimba anaacha shule, ametaka mwenyewe. Mama Samia ameleta elimu bure na ametaka watoto wote wa kike waende shuleni. Sasa ukipata mimba umetaka. Starehe zipo, sisi wa mama zenu tuna starehe hizo mpaka tumechoka. Kwa hiyo na nyie mtakuja mtazikuta, mtulie, tulie.
Kwa niaba ya mkuu wa shule, nipende kutoa shukurani ya pekee kwa ajili ya kufika kwenye shule yetu. Mungu awabariki sana. Makamu wangu mkuu wa shule amesema mengi. Ni kweli tuna changamoto nyingi ambazo tunahitaji msaada, hasa wa hostel. Watoto wetu wanatoka karibu kilomita 7 kutoka hapa mpaka 10. Kwa hiyo unakuta ni umbali mrefu sana ambao wanakumbana barabarani na vishawishi vingi, lakini wanakumbana na majaribu mengi. Jamani, mama yetu mbunge ametupa maneno ya hamasa mengi na mazuri. Nafikiri tukiyafanyia kazi tunaweza tufike mbali. Nipende tu tena kuwatakia kila laheri na safari njema. Karibuni sana Ndobo, wala msikome.
Mungu awabariki sana.
Niwatoe hofu na wasiwasi kuhusiana na ubora na viwango vyote vya TBS vimezingatiwa. Hata ukiangalia expiry date yake, nembo ya 2026, miaka mitatu kutoka sasa.
26 mitatu ijayo.
Hata ukiangalia nembo ya TBS imethibitishwa. Kwa hiyo msiwe na mashaka kuhusiana na matumizi, kuhusiana na afya, mjisikie huru kabisa pale ambapo mtatumia, mjiamini vizuri, na mimi nitawaombea tu na kuwatakia mafanikio mema.
Sisi kama wanafunzi tunashukuru sana kwa msaada huu, maana wanafunzi huwa tunakuwa na changamoto nyingi sana kama sisi watoto wa kike. Kwa mfano, unakuta mwanafunzi anatoka nyumbani ambako inakuwa ni mbali sana, kwa unakuta shuleni anawaza hana kifaa cha kujihifadhi wakati wa hedhi. Unakuta anaweza akawa mtoro, lakini sio kwa sababu anaogopa masomo au vipindi anakimbia, ni kwa ajili ya changamoto. Hivyo tunashukuru sana kwa kutupatia msaada huu, asanteni.